Kwa upendo wa Kristo na baraka za Mungu Baba Mwenyezi, tumsifu Yesu Kristo. Kwa namna ya pekee napenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai aliyotujalia. Napenda kuchukua nafasi hii kualika vijana na walezi kushiriki kongamano kubwa la kitaifa la wanafunzi wa Katoliki kwa shule za sekondari, yaani TYCS, ambalo litafanyika jimboni Mbinga tarehe 11 hadi 14 mwezi wa 8 2022, ikijumuisha vijana wa majimbo yote Tanzania, walezi na waumini wenye mapenzi mema. Ada ya ushiriki ni shilingi 50 tu kwa kila kijana, ambao ni kwa ajili ya chakula, malazi na kujikimu wakati wa siku zote watakapokuwa huko Mbinga. Tutaongozwa na kauli mbiu inayosema kijana na kuambia inuka, kama tunavyosoma katika Injili ya Luka sura ya 7 mstari wa 14. Inalenga kijana kusimama imara na kuwa mfano bora katika jamii ya sasa na baadaye katika kumtumikia Mungu na kuishi katika upendo wa kweli kwa wengine katika ujana wao. Ombi kwenu wazazi, walezi, walimu na waumini wote wenye mapenzi mema. Kama kauli mbiu yao inavyosema, kijana na kuambia inuka, basi na sisi tuhakikishe tunawasaidia vijana kuinuka kikamilifu kwa kuwawezesha kushiriki kongamano hili ambalo litawajengea na kuwasaidia katika ukuaji wao wa kiroho, kimwili, kiakili. Tuhakikishe kila jimbo tunaweza kuwapeleka vijana jimboni Mbinga ili wakajichotee baraka za Mwenyezi Mungu kupitia mafundisho, mada mbalimbali za semina ambazo zitatolewa na mapadre, walezi na walimu mbalimbali kutokea sehemu mbalimbali nchini katika kongamano hilo. Kongamano hilo litazinduliwa na Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, askofu jimbo kuu, lakini pia rais wa Baraza Maaskofu, na kuhudhuriwa na maaskofu kutoka majimbo mbalimbali huko na huko nchini, kwa namna pekee Metropolitan ya Songea, lakini pia maabate, mapadre, mashemasi, mafrateli na walezi kutoka majimbo mbalimbali nchini. Kijana, usipange kukosa baraka hizi za pekee ambazo zitapatikana kwenye kongamano la TYCS Taifa mwaka 2022. Mapendo daima kwa vitendo ndo nguzo yetu sisi vijana. Kijana kuambia inuka, tuweze kushiriki kwa pamoja kongamano la TYCS Mbinga. Karibuni sana Mbinga.